Kumbe Wachaga ndio wananipenda, maana wamependa Yesu aliyekuwa ndani yangu. Waniambia unaenda kwa Wachaga, Wachaga ni wafanya biashara, hawatakuja kwenye ibada. Pale Roho Mtakatifu aliponiambia fanya ibada kuanzia Jumanne mpaka Jumapili. Hapa Kilimanjaro hakuna kanisa ambalo wanafanya ibada kuanzia Jumanne mpaka Jumapili, ni hii madhabahu peke yake, maana watu wanampenda Bwana. Hata Mungu abadilishe maisha yako, sema amen. Hebu gonga na jirani yako mwambie, mimi Mchaga nampenda Yesu kuliko hata wewe. Tunapoanza ibada ya pili, yoyote ambaye nitaweka mikono juu yake, kesi yake ishe, afunguliwe kabisa, apone kabisa. Yaani hata kama watoto wanafeli usijali, kuna mkono unakuja juu yako. Mimi nitakugusa mara moja tu, lakini mguso zaidi ya mara saba utaingia. Yesu atabadilisha hatima yako. Yesu atabadilisha familia yako. Yaani wewe ndio Yusufu mwenye ndoto kwa ajili ya ukoo wako. Wewe ndio Yusufu mwenye ndoto kwa ajili ya familia yako. Usiogope hata kukupiga vita, ndio wanakusogeza kwenye hatima. Leo ndio hatima yako, leo ndio fainali yako, leo liwalo na liwe, lazima uchukue ushindi. Leo ndio fainali. Nasema mama, machozi yako leo yanaisha, nenda uchomoke kwa ushindi. Na leo kitaumana hapa, maana ni vita dhidi ya vita juu ya vita. Hatutaacha hata sekunde adui achukue nafasi hapa. Hey. Hey. Neema. Kuna ile nyimbo inaitwa Neema. Kuna mtu hajanielewa wewe. Unielewe vizuri, maana ndoto zetu nyingi tunaota kwenye ndoto tuna mafanikio, lakini mwilini hatuna mafanikio. Nataka mwanangu nibadilishe leo hatima yako. Mafanikio nianze kuyaona mwilini, magari siyaone kwenye ndoto, niyaone mwilini. Sema amen. Hey, sikia nyimbo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si unaona sasa hawa wazee wana ardhi na dhahabu. Umeona hii picha hapa, hii minyororo inayozuia msitoe hicho kitu hapa inakatika leo na mnatoka mkiwa vizuri. Huo msiba mliokuwa nao, ngoja nikwambie, mtu yoyote mwenye ardhi ambayo ina dhahabu, mapepo huwa yanakaa pale, hayataki ufanikiwe. Nilimwombea mwanangu mmoja kutoka zero mpaka kashika mamilioni ya pesa. Niwaombe, nikiwaombea msije mkamsahau Yesu wapi alipowatendea majibu yenu. Kuna zile mashine za kupimia, mlishapima sasa?
Tulishapima, haikuonyesha.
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 Sasa umejua aje kwamba kuna dhahabu?
Nimejua kwa sababu huyo baba mwenye hilo eneo walisema walizifukia hapo chini, lakini walipokwenda kuanza kuzitoa walikuwa wanapigwa na mapepo, na hata wakapeleka waganga wa kienyeji na vibuyu, wakaenda pale kuomba ili watoe. Waganga walipigwa wakaacha na vibuyu hapo, wakakimbia wakidai kuna Wamasai wanawapiga na kuwakata. Mimi katika kupita wakati tukichimba rupia kwenye mito ndio nikakutana na huyo baba akanielezea nitafute mtu atakayeweza kushirikiana na sisi ili hiyo madini itolewe hapo tuweze kupata riziki. Na yule baba ameshatangulia mbele ya haki, amebaki mke wake tu kwenye ile eneo.
Walienda waganga wakapigwa na mapepo
kama 30, si mmoja. Wanapigwa wanakimbia, na mimi nikishuhudia. Tulimchangia mganga mmoja kutoka Pemba, alikuja pale akaita majini matatu yalikataa kwenda pale, akaita jini la nne likakataa kwenda pale, la tano likasema, wewe mzee umekuja kufanya nini hapa? Nikamwambia kuna madini yako pale yamechimbiwa, tunataka tutoe tupate riziki. Akasema ngoja kwanza nikaangalie. Alivyokwenda kama dakika 5, ile jini lilikuja linapitia kwa njia ya mtoto linaongea, likasema kweli madini ipo, lakini hamwezi kutoa kwa sababu pale ni kama umetumwa ukamnyang'anye rais wa Jamhuri ya Muungano ile kalamu yaandikia pale Ikulu. Utapiteje hao maaskari wanapokuwa hapo barabarani?
Kwa sababu bado umeweka himaya kubwa. Unakumbuka nimesema sehemu yoyote kwenye dhahabu, umesikia? Sehemu yoyote.
Kwenye dhahabu. Nimetangulia kusema kuna nini wanaweka. Kama vile huwezi kumfikia kiongozi yoyote kwenye himaya, ndio kitu ambacho kiko pale ni kizuri, ni kikubwa, huwezi kukifikia kirahisi. Kwani ukitaka kwenda kwa mkuu wa mkoa utamfikia rahisi?
Hapana.
Yaani tutamfikia tu kwa wepesi?
Hapana.
Kuna njia na utaratibu. Nao mmekuja kufuata process.
Ni kweli.
Kama waganga 30, mganga ametolewa Pemba, hiyo minyororo inakatika.
Amen.
Ninarudia, msije mkasahau pale Yesu alipowasaidia.
Amen.
Watu wa Katoro, Bwana asifiwe. Nyosha mikono juu. Fresh power, pona. Fresh. Nimetoa hiyo uchawi. Fire in the mighty name of Jesus. Ninatangaza uzima na afya katika jina la Yesu. Nenda mfunguliwe sasa kwa jina la Yesu. Mtachukua maji, mtachukua vitambaa, nendeni mkamwage, kesi imeisha. Hakuna shida. Sasa hivi sio maombi, nimewaombea kwa sababu Roho amenisemesha niwaite. Na nilikuwa sijui kama mmekuja, na mimi nilikuwa sikujui. Tumeshawahi kuonana kweli?
Hapana, leo ni mara ya kwanza kufika hapa.
Maanake nilikuwa sijui kama mpo. Ila nimesikia waite hawa watu. Usijali. Na hapo anza ibada ya pili baada ya chakula. Sasa hiyo ndio itakuwa sasa ya moto na maombi zaidi. Amen. Mungu awabariki. Mtoke hapa muendeshe magari yenu. Zile ndoto za kuziota tu ziko dhahabu pale. Hakuna kitu kinachomshinda Yesu. Wengi wamekufa hawajafufuka. Yesu alikufa na akafufuka. Maanake yeye ni zaidi, ni Bwana wa ufufuo na uzima. Acha Mungu akafufue hizo dhahabu. Mapepo yote hapa yakutenda moto kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Amen. Mkakae tu, hakuna shida.
Ondoka, mistake, nimemwachia nyumba yake, alikuwa na baba yake. Mimi sitaki tena Albert, mimi ndo nilimtesa juzi alivyoumwa pale, nikaondoka. Akaenda nyumba yake.
Kwani hiyo nyumba wewe si ulipewa kiwanja?
Nilikuwa nataka vyote.
Oh. Umesikia? Na kwa nini unavuruga mume wake na mke wake? Kwa nini unafanya hivyo?
Yeye mume wake ndio Mchaga, kwani hajarisi huku kwetu. Ndio maana namtesa.
Kwani wewe si ni mwanaume? Si ungemwacha sasa na nini ya leo?
Nilikuwa sitaki apate eneo lolote huku kwetu. Ndio maana namfanyia akose kazi, asisomeshe watoto.
Na kwa nini unamtesa, unanyanyasa familia yake? Si bora ukawaambie moja kwa moja kuliko kuendea kwa waganga?
Nilikuwa naogopa kusema kwenye vikao vyote vinavyokalika. Sababu yeye mtoto wa kike apeweje urithi, ndio nikawa namtesa na familia.
Sasa si uachilie. Wewe kama ulipewa shamba, unalizika na hilo shamba?
Nilikuwa nataka vyote.
Ndio uone ndugu tuko nao. Nilikuwa namwambia wife.
Mimi naenda.
Nilikuwa namwambia wife, sasa hivi mimi si ndugu yoyote.
Mimi naenda, simtesi.
Kwani wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Si uende kwa watoto wako na ukawatese?
Nilikuwa nataka nitese dada yangu.
Wewe hujazaa mapacha?
Hapana.
Oh. Na wewe milango ya mapacha imefunga, kitakulamba shauri yako. Power! Come out! Moto! Fire! Moto!
Mwache aende mlimani mume wake akafanye kazi. Na hesabu mpaka 7, huo umeshachomoka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,
Mimi ni Kelvini jamani, msinichome.
6.
Mimi ni Kelvini, msinichome, namtesa dadangu. Msinichome, nateseka nyumbani sasa hivi.
Nachoma nayo matunguli yako 6.
Nateseka huku nyumbani, hata naenda hapo kwake, kumbe ananifanyia hivi. Simtesi tena. Nilimkuta hapo kwake asubuhi nikaongea naye, kumbe anakuja kwenye maombi. Jamani, nimechoka. Namwachia. Namwachia, anaondoka.
6 na nusu.
Anaondoka.
7. Nimefunga ukurasa.
Nimemwacha na mji wake awe na amani
Kwa jina la Yesu, pigie Bwana Yesu makofi.
Yake, sitaitesa tena.
You are free in Jesus name.
Jamani, mimi Kelvini mmenichoma leo. Kweli mmenichoma, nimeondoka. Nimeondoka, moto naona ni wa milele. Sitarudia. Sitarudia kutaka shamba wala nyumba yake jamani. Nitamwacha alale kwa amani na familia yake.
Wanakataa vyote na waachilie vyote kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Asante mwanangu.
Nimeachia, nimeachia.
Kesi imeisha kwa jina la Yesu. Amen. Kesi imekwisha.
Nimemwachia kweli,
Umesikia hiyo kitu?
Nimemwachia.
Mama, wewe unaongea peke yako. Wewe unaongea mwenyewe. Nini unachokiomba? Nini unachokiongea? Nini unachoongea? Mbona unaongea mwenyewe? Njoo huku. Unaongea mwenyewe, unaongea nini? Mwanangu alikuwa anafungwa huyu, mwingine huyu hapa. Si uende madhabahuni. Hebu endelea kuongea hapo maana moto unafanya kazi. Anamfunga binti yangu yule pale, kafungwa tayari. Oh. Mama wili njoo usaidie mtoto. Umesikia kitu? Unasikia kitu? Huyu naye kafungwa tayari. Kuna kaona mtu kwa Neema, sogeza maiki huko Neema. Anaogopa. Wewe ndiye kuombea. Mwingine huyu hapa. Power! Fresh! Pona! Fire! Na kufungwa mwanangu. Power! Ndio wanapofungwaga watu kwa. Fresh! Power! Fresh! Unakuta mtu anaomba hakuna cha maombi hapo, ni chochote ni hiyo ni. Hiyo ni mbuzi hiyo imekabwa. Fire! Ukikaa hapo huko naomba. Mnisikie? Nimekufungua maana ulikuwa unafungwa wewe. Nachoka.
Nachoka.
Niliwaambia jana kwamba ibada ya leo watu watakamatika humu. Usimwamini huyo uliyekaa naye pembeni. Maana mwanangu alikuwa anatumika kwa ajili ya kufunga watu. Kasema mbona wanaomba? Sasa naona minyororo mimi napasua, yeye anafanyaje? Anarudisha. Let me tell you this. Kuna maajenti ambao wanajitambua na kuna maajenti hawajitambui.
Alikuja mama mmoja hapa kutaka kuniloga. Jamani, aliarishaje? Nafunga hizo nguvu zako. Power! Fetch! Pona! Come out! Aibika! Mara moja! Ulimi wa nyoka, fire! Moto! Come out! Nimekata nguvu zako. Kinywa chako kitulie. Wewe mwanangu, si tuanze ibada ya pili. Unasoma? Kwani unafeli? Kidato cha ngapi?
Cha sita.
Na sita unafeli? Unasoma wapi?
Mkuu Sekondari.
Ni wewe ambaye uko naumwa?
Ndio.
Mkuu Rombo.
Ndio.
Njoo. Mkutano ambao tunaanza wiki ijayo. Hii itakuwa ni moto. Unaumwa nini mwanangu? Maana niliambiwa umezidiwa shule. Mwenzio alikujaga hivi walimbeba, afu sasa hivi ni mwanajeshi. Sinamkumbuka? Eh? Sasa hivi ni mwanajeshi. Aliyekuja anabebwa. Nini kinachokusumbua? Miguu.
Mgongo na upande mmoja.
Umeshawahi ku experience Yesu akimponya mtu live?
Ndio.
Sasa hapa ndio utaiona live. Vile utakapokanyaga tu hapa utaanza kusikia changes ndani yako.
Amina.
Darasa ngapi?
Kidato cha sita.
Kidato cha sita?
Ndio.
Kidato cha sita ni sekondari au shule ya msingi?
Sekondari.
Niambie huyo mwalimu aliyekuwa anakutaka ni nani?
Sijui.
Kuna mtu anakutaka hapo shule. Ngoja kwanza upone afu ndio tuongee. Njoo. Vua viatu, simama pale. Simama, anageuka kwa shida. Sasa haiwezekani mpaka jioni akae na maumivu hivi. Si apone sasa hivi jioni akienda kula ale. Look at me. Bwana Yesu. I set you free. Maana ninaona kama miiba imevunjwa vunjwa, imechomekwa. Unafahamu unaweza kuchukua miti ukakatakata, baada ya kuipanga vizuri unaichomeka kwa mtu, unaichomeka labda kwenye mchanga. Vile imekatakatwa ndio ambacho nimekiona kwa huyu binti. By the blood of Jesus. Unaniona? Angalia ninavyofanya, ninavyofanya, ninavyofanya. Niangalie. Ehe. Nyanyuka. Bendi kushoto. Niangalie. Kulia. Pona! The mighty name of Jesus. Niangalie. You are free. Nyanyua mguu, angalia. Unasikiaje miguu kwanza?
Mguu wa kushoto alikuwa siwezi kunyanyua kabisa, lakini sasa hivi naweza.
Nyanyua tena kushoto. Wa kulia. Ongeza speed.
Ongeza speed. Ulikuwa una uwezo wa kuzunguka hivyo? Maiki. Eh?
Hapana.
Twende speed. Haya. Ndio imeisha hiyo. Na sura yake na yule anaanza kuchangamka. Niangalie. In the mighty name of Jesus. Twende. Nyanyuka. Inama. Nyanyuka. Inama. Nyanyuka. Kesi yako imeisha. Unasikia maumivu?
Hapana.
Si tembea kwa spidi mpaka kule, kimbia. Njoo tena mwanangu. Na anacheka. Neema. Tenda mwanangu. Ehe. Haya, hapo hapo mwanangu, inama. Oh, nyanyuka. Unasikia maumivu, wasikia kule kanisani? Tufanye mazoezi. Unasikia maumivu? Sasa tufanye jambo moja. Kumbe wewe ni mrembo hivi. Goti moja chini. Ipe sauti mwanangu. Stand by.
Naitwa mtoto
Nifuate.
Ninatembea na baraka. Kila siku ni shuhuda. Maisha yangu ni ya Baba. Nikianguka nainuliwa. Nikilia napata nguvu. Sio mimi, kwa neema. Ndio maana ninasimama. Neema, neema juu yangu. Baraka, baraka zinifuate kila siku. Niko na neema, si kwa nguvu zangu. Kila nikipita naona mkono wake.
Asante studio. Unajisikiaje? Unaenda kula sasa, hapo ndio tunaanza maombi vita. Pigia Bwana Yesu makofi.